Kuhusiana na taarifa hizi za kimataifa naungana na Ibrahim Rahby. Karibu Rahby.
Shukran sana.
Na pengine tuanze na hili la Kongo, kile ambacho kinaendelea, na mmoja kati ya taarifa zimekuwa ni kudhibiti mji wa Uvira, ikiwa ni nyongeza ya miji mingine ambayo M23 wamekuwa wakidhibiti. Kwa hivyo hata ule mkataba ambao ulifikiwa juma lililopita ni kama haujafanya mabadiliko yoyote.
Ukisikia kauli zinazotoka Kigali zenyewe zinasema kuwa kinachoendelea mashariki mwa Kongo na mkataba ni vitu viwili tofauti. Yaani kuwa wao wanachosema kuwa ule mkataba uko vile vile, na wanasema hata wakati wanasaini mkataba, msikia Paul Kagame akiongea na jana anasema kuwa hata wakati wanasaini mkataba na Marekani machafuko yalikuwepo mashariki na tayari mzozo ulikuwepo mashariki. Kwa hiyo hakuna kipya ambacho wao wanamaanisha kuwa kuna kipya kimetokea kwenye hili. Kwa hiyo kila kitu kiko vile vile wanavyoona. Lakini kauli iliyotolewa na M23 na kauli zinazotolewa na Rwanda kama zinafanana, licha ya kuwa unaweza kuhisi kuwa Rwanda wanasema kuwa sisi hatuhusiani na wale, lakini ukisikia kauli zilizotolewa na hawa na upande wa pili ni kama zinashabihiana, kuwa hawa wanasema kuwa kuna vitu ambavyo Kinshasa hawajatimiza, halafu hawa wakaamua kuendelea, wanasema kuna tishio tumepewa. Unajua jiografia ilivyo, Uvira ni mji ambao unaweza kusema mji wa mwisho kabisa mashariki, mwisho huko uko karibu sana na Burundi, ni wastani kilomita 25 kutoka Uvira kwenda Bujumbura, yaani kilomita 25. Hata Kibaha ni mbali kwa kutokea Dar es Salaam, kwa sababu Kibaha utakwenda zaidi ya kilomita 25. Kwa hiyo ni eneo ambalo liko karibu sana. Sasa serikali Burundi ilikuwa imepeleka vikosi zaidi ya askari 20,000 ambao walikuwa Uvira. Hawa askari walipelekwa kwa sababu wanasema wanataka kulinda ule mji usidondoke. Hofu ya Burundi ilikuwa kuidondosha Uvira kutaashiria msuguano mpya kati ya Bujumbura, kati ya Burundi na Rwanda, yani mvutano mpya, kwa sababu tayari Burundi na Rwanda wana mivutano ya muda mrefu, yani hawako pamoja. Sasa kuwaweka M23 nje ya kilomita 25 pia ni tishio kwa serikali ya Burundi, ambayo unaona msuguano wao uliopo kuwa sasa serikali ya Burundi ambao kiasi kikubwa inaongozwa na Wahutu wana wasiwasi kuwa huenda kama ilivyo Rwanda tukahamishiwa serikali ya Watusi, kwa sababu hata Rwanda ilikuwa inaongozwa na Wahutu kabla, ambapo hivi sasa inaongozwa na Kagame ambaye ni Mtusi, ambao ni karibu asilimia 16 tu ya raia. Kwa hiyo unaweza kuona raia wengi wa Rwanda ni Wahutu, lakini wako chini ya Watusi. Kwa hiyo hofu ya Burundi ni hiyo hiyo kuwa hawa watu wa Rwanda, yani Kagame anaweza kutumia ushawishi wake kwa kuwa karibu hapa Uvira, wakafanya mabadiliko ya uongozi ndani ya Burundi na wakaweka serikali ambayo itakuwa inatawaliwa na Watusi. Hiyo imekuwa hofu hiyo nyingine. Sasa ukitazama hiki kinachoendelea na yale mazungumzo yaliyofanyika na Marekani, nimekuwa nikijaribu kusubiri nisikie kauli itayotoka Marekani kuhusu hili nini, kwa sababu ni ndani ya wiki moja tunazungumza kuwa makubaliano kwa kauli ya Trump kuwa hawa watu wameuana miaka mingi sana, lakini imefika hivi sasa wakati wa kukumbatiana sana. Tunachokiona ni mauaji sana.
Na hatua zilikuwa zipi sasa baada ya yale makubaliano ya kutiana saini?
Ndio yale ambayo tulijadili hapa, wakasema kuwa watalazimisha kupokonya silaha baadhi ya makundi. Sasa ndio hicho tunahoji, makundi gani ambayo yanaponywa? Kuwa M23 wamewekwa sehemu gani? Ni katika makundi yenye silaha au wameshakuwa official kuwa ni washirika wa serikali au vipi? Haifahamiki, kwa sababu mikataba yenyewe ilikuwa imefichwa fichwa, haikutoa uwazi kwa mwelekeo wote ukoje. Ndio haya ambayo yanaendelea mashariki ya Kongo. Mashariki ya Kongo, maana hali ni ngumu sana, ni ngumu, na taarifa ya Umoja wa Mataifa inataja kuwa kudondoka kwa Uvira, yani kwa ajili hii harakati ya mashariki ambayo imechukua wiki moja takriban kuichukua Uvira kumesababisha vifo vya watu zaidi ya 400.
Na eneo la Uvira ni eneo la namna gani?
Uvira ni mji ambao kwanza upo kwenye naweza nikasema ni mji uko mwisho kabisa, lakini pia ni mji ambao ulikuwa na wakazi zaidi ya milioni 1.5, lakini ni mji Hapa rasilimali kubwa ni madini na uvuvi, kwa sababu uko jirani na ziwa Tanganyika.
Kwa sababu hata baada ya walivyodhibiti ndio wakaanza kuambia wale ambao walikuwa wamekimbia warejee katika
Warejee. Yes. Yani huu ni mji ambao ni wa wavuvi zaidi kwa sababu uko pembezoni mwa ziwa Tanganyika na hata umekonektiwa sana, unajua kutoka Uvira kuja Kalemi, kuja Kigoma, kwenda Bujumbura. Kwa hiyo unaunganishwa na ziwa Tanganyika kupitia pale. Kwa hiyo huu ni mji hasa naweza kusema ni wa Waswahili kwa wastani. Unajua ile mashariki mwa Kongo ina Waswahili wengi, lakini unaposema Uvira unamaanisha kuwa yani ndio hasa kwa Waswahili kwa Kongo. Manake ni Waswahili hasa kiasili ambao wanatoka Burundi, Bujumbura kuelekea upande wa pili. Kwa hiyo huu ni mji ambao naweza kusema ni mji wa kimkakati sana toka wakati Mjerumani anatawala hapo, kwa sababu kambi kubwa zilikuwa pale, lakini pia kanisa Katoliki lilijikita Uvira kuweka taasisi zake kubwa ambazo zilikuwa zikiongoza eneo lote la Kivu Kusini, Kivu Kaskazini. Kwa hiyo ni mji mmoja ambao ulikuwa ni muhimu, na ndio maana hata katika maongezi unasikia wanasema kuwa mji muhimu, yani ni mji muhimu na wa kimkakati, kwa sababu kwanza upo karibu kabisa na mpaka wa Burundi na sio mbali sana na eneo la upande wa pili wa ziwa Tanganyika.
Sambamba na hilo, hapa tumeongelea kuhusiana na makubaliano yale ya DRC, lakini kuna makubaliano pia ambayo yalifanyika dhidi ya Urusi na Ukraine, na kwa mujibu wa msemaji wa rais wa Marekani amesema rais amechoshwa na maneno bila vitendo.
Niliongea na wewe wiki iliyopita hapa nikakwambia tunahesabu muda kabla ya Trump kususa hii. Nilikwambia yani si muda mrefu sana Trump ataisusa hii kesi ya Urusi.
Unadhani kauli yake imemaanisha hivyo?
Kauli yake inamaanisha hivyo, inamaanisha kuwa kachoshwa. Yani kachoshwa kwa sababu Trump ana kawaida moja. Trump yeye hutaka kile anachokitaka kiwe. Ndio maana tumezungumza mara kadhaa hapa kwenye migogoro ambayo ameisuluhisha. Mfano, angalia hivi sasa mgogoro wa Thailand na Colombia umerudi kabisa uko vile vile, lakini Trump kafumba macho kama sio yeye aliyehusika kwenye hili.
Lakini amesuluhisha au kwa sababu hatujaona
Alihusika kwenye kutuliza ile vurugu.
mwisho wake,
Alihusika yani kwenye kutuliza. Sasa wakati anasaini haya ya Kongo alisema kuwa hii ni vita ya 8 tunaimaliza. Yani yeye anahesabu kuwa amemaliza matatizo.
lakini vita hazijaisha.
Hazijaisha, ndio staili ambayo inakwenda sasa. Kwenye hili la Urusi na Ukraine wamekutana wote wana akili. Unajua huku kwingine alikuwa na uwezo wa kutumia nguvu na kuburuza kuwa ninachokitaka ni hicho. Ukitaka kujua hilo, angalia wakati anamaliza mgogoro wa Kongo na Rwanda. Mtazame Tshisekedi alikuwa anatoa ishara nzima ya nini kinaendelea kwenye ule mkutano tu, zile ishara tu, kwa sababu Kagame alishaitwa kwenye mkutano wakati wa Kabila, walifanya makubaliano wakati ule Kabila mdogo, walishikana mikono wakatabasamu waka nani, lakini mara hii hakuna picha iliyotoka katika mkutano wa Washington ambao umemwonyesha Tshisekedi na Kagame walishikana mikono. Sasa Trump anavyomaliza style ni hiyo. Mgogoro wa Ukraine na Urusi, Trump anavyotaka kuimaliza kesi, hawa wa upande wa pili, nimekwambia hapa wamekutana wenye akili wote na wanaelewa nini wanakifanya. Sasa Trump analazimisha amalize mgogoro wa Urusi na Ukraine kama alivyomaliza migogoro hii ya pembeni kwa kutumia tu nguvu, kuwa itakuwa hivyo na huyu atasaini na kila kitu kitakuwa hivyo. Hawa wenzake hawataki, wanaambia no, tunakwenda hatua kwa hatua, yani kila utachokizungumza tunakitazama kina faida kiasi gani au hakina faida. Hapo ndipo sasa anapo, ndio maana unamsikia Kevin Levitt anasema kuwa amechoka. Nilijua ni swala la muda Trump kususa, na sasa hivi atakoelekea ataususa kabisa, ataacha kusuluhisha, atajiweka pembeni, atasema acha nisubiri nikae pembeni, kwa sababu kuna masharti hayakubaliki kiuhalisia. Licha ya kuwa unaona kama wamepiga hatua kubwa. Jana nilikuwa namsikiliza Zelensky anasema kuwa tulikuwa tunakuanguana kwenye vitu viwili au vitatu. Swala la mashariki, ile ardhi, ni kama vile Ukraine walikuwa wanaweza kuachia ardhi, yani kama vile wamekubali, lakini kinachowakwaza ni kuongeza kuachia asilimia 30 ambayo Urusi hajaichukua, halafu kupunguza ukubwa wa jeshi. Bado nimeona mgogoro mpya wa kumiliki kinu cha Zaporizhia, kinu cha nyuklia ambacho ndio kinu kikubwa zaidi barani Ulaya, kinu cha Ukraine ambacho kiko kwenye mikono ya Urusi, nani atakimiliki? Lakini walikuwa wanabishana kuhusu ile buffer zone. Unajua awali Urusi alikuwa kapendekeza, anasema kuwa vikosi vya Ukraine vile ambavyo bado vimeshikilia ile asilimia 30 ile ya Donbas kamili viondoke, afu Urusi aje akae pale. Sasa naona kama kuna mabadiliko kuwa Ikiwa vikosi vya Ukraine vitaondoka hapa, hii iwekwe kama economy zone kwa mujibu wa Marekani, sio tena buffer zone, kwa sababu ilikuwa iwe buffer zone, Urusi akakataa. Unapofanya buffer zone, maana yake unaweza kusema unaweza ukaweka military pale, yani jeshi kwa ajili ya ulinzi.
Kwa ajili ya kulinda.
Urusi akakataa kwa sababu anajua kama tutakubaliana na hili, maana yake vikosi vingi vitavyokuja hapa vitakuja vya Ulaya na sisi tunagombana na Ulaya. Kwa hiyo akawa amelikataa. Nimeona pendekezo la sasa linasema kuwa lile eneo litakuwa ni eneo ambalo liwe economy zone, waweke kama eneo la kiuchumi. Sasa wanachokwanguana usalama wa Ukraine baada ya hapo. Kwa nini Marekani hataki kuweka dhamana? Yani hicho ndio ambacho Ukraine wanajiuliza mara tatu tatu na Ulaya kuwa kwa nini Marekani ambaye anataka hii vita imalizike haraka na yeye aweze kufikia madini ya Ukraine ambayo alikuwa amesaini hapo kabla, kwa nini hataki kuweka dhamana ya usalama? Hofu ya Ukraine kuwa tunaondoka hapa, Urusi atakuja kukaa hapa. Urusi lengo lake ni kuchukua Ukraine zaidi, na hilo ni kweli kuwa Ukraine zaidi. Sasa baada ya pale Urusi atakuwa katusogelea na sisi tutakuwa tumepunguza uwezo wetu wa kijeshi na hatutotakiwa kusogea ili eneo. Siku Urusi akituvamia, ulinzi ni upi? Nani akae hapa? Sasa ndio maana unaona Ukraine anawaambia Marekani, weka dhamana ya usalama, halafu wewe ukae pale. Trump anasema no, swala la dhamana ya usalama lilikuwa ni jukumu la Ulaya, jukumu la Ulaya ambao Urusi hataki Ulaya waje waweke pale. Kwa hiyo unaona vile mgogoro unavyokuwa ni mgogoro mgumu ambao kuumaliza kwake inakuwa kazi, kwa sababu Ukraine baada ya kuvunjika kile kitu kinaitwa USSR 1991, baadhi ya makombora ya nyuklia au baadhi ya silaha za nyuklia zilikuwa kwenye ardhi ya Ukraine wakati wote walikuwa USSR. Sasa Ukraine akadhibiti zile nyuklia, akasema hizi zitabaki kwangu na ndio itakuwa ulinzi wangu. Yakaanza mazungumzo kati ya Urusi, Ulaya na nini, kwa sababu ilikuwa dunia inataka kudhibiti matumizi ya nyuklia na nchi za nyuklia zihesabike au zibaki kwenye sehemu salama. Kwa hiyo ikawa Ulaya na baadhi ya nchi na baadhi ya Urusi wanataka zile nyuklia ziondolewe Ukraine zipelekwe Urusi. Mazungumzo yakaendelea yakaendelea, kwa sababu hata wakati inavunjika USSR uhasama ulikuwa wazi kabisa kati ya Ukraine na Urusi. Inaonekana kama chokochoko ya kuvunjika USSR ilipikiwa Ukraine wakati huo. Sasa Ukraine akakataa, Ulaya wakamwambia toa hizo nyuklia, sisi tutakulinda vyovyote. Ukraine hofu yake toka wakati unatavamiwa na Urusi. Mwaka 95 Ukraine wakasaini makubaliano ya kusema okay, tunatoa nyuklia. Wakazichukua nyuklia zao wakazikabidhi kwa Urusi. 2014 Ukraine ikavamiwa, Ulaya hawakuingia. 2022 hawakuingia. Kwa hiyo ndio maana kuna wakati Zelensky huwa anasema kuwa tuna uzoefu na hilo, mlituahidi kutulinda wakati huo, tukatoa dhamana zetu. Maanake dhamana ilikuwa ni nyuklia walizokuwa nazo. Kama wangebaki nazo nyuklia wasingevamiwa, kwa sababu hakuna usalama zaidi ya kumiliki nyuklia kwa ulimwengu wa sasa. Kila mtu atakuogopa tu, atakuwa anakutisha, lakini anaogopa kuja kuingia. Sasa ndio maana mara hii wanasema kuwa tupeni dhamana ya usalama ya uhakika, ambayo uhakika hatutovamiwa tena.
Sambamba na hilo, tukisalia kwenye vita kule Israel, msemaji wa serikali ya Israel amesema kuhusiana na Hamas kunyang'anywa silaha kama ilivyo pia kule Congo, miongoni mwa makubaliano amesema ambayo waliafikia. Unaona hili kuwezekana kutokea?
Kuna kauli mbili zimetolewa pande mbili, na naelewa kwa nini hizi kauli mbili zimetoka kwa pande mbili. Hamas wanasema hatuko tayari kuingia kwenye makubaliano ya awamu ya pili mpaka Israeli atapotekeleza makubaliano ya awamu ya kwanza, kutushambulia, kuruhusu mipaka miwili ya Rafah na Allenby ifunguliwe, na yani kuruhusu misaada na kuacha kufanya mashambulizi. Nadhani wamesema vile. Halafu Israeli, wa taarifa iliyotolewa na Benjamin Netanyahu kabla, unajua Netanyahu ataenda Marekani mwisho wa mwezi, atakutana na Trump, anasema tunaenda kuzungumza kuhusu phase 2, na Israel wametoa taarifa wanasema kuwa tuko tayari kuingia phase 2. Umeelewa? Israeli ambao mara zote huwa hawakubali makubaliano ya kwenda, yani ya kuingia. Unakumbuka ile makubaliano ya awali phase 2 waligoma, wakasema hatutaki, kwa sababu phase 2 ya ile awamu ya kwanza ilikuwa inataka Israeli kuondoa vikosi vyao ndani ya Gaza na kurudi nyuma. Mara hii Israeli wanasema wako tayari kuingia phase 2. Halafu Hamas ambao walikuwa wanaitaka phase 2 mara ile, mara hii hawaitaki kwa sababu Israel hajatekeleza. No, ni kwa sababu phase 2 ya mara hii inawataka Hamas waweke silaha chini.
Ndio maana Israeli anaifanya kuwa yeye anaitaka phase 2 kwa sababu katika vifungu vinavyotajwa kuwa Hamas ataweka silaha kipindi hiki na Israeli atatakiwa kutoka kwenye line ya yellow arudi nyuma aje kwenye green. Sasa Israel hii line ya kutoka hapa kuja hapa ni nyepesi kwake kwa sababu ina faida, lakini kwa Hamas kwenye makubaliano ya pili ni mabaya kwao kwa sababu watatakiwa waweke silaha. Ndio maana unaona Hamas wanasema kuwa hawako tayari kwa sababu Israel ananidi hivi na hivi, lakini lengo hasa wameenda kwenye point kuwa hatuko tayari kuweka silaha chini. Na Israel anakuambia tutakwenda kwenye mazungumzo ya pili kwa sababu ya usitishaji, tunataka usitishaji kwa sababu analo kichwani na hela kwake kuwa hii inamuumiza mwenzangu. Na ndio maana wanataka kwenda phase 2, hali ya kuwa Israel mara zote hawataki makubaliano. Kwa hiyo kwenye hili ndio iko hivyo kuwa huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, lakini phase 2 ndio phase ngumu zaidi. Maanake Hamas wanachosema
Lakini hata utekelezaji wa hii ya kwanza haujakamilika.
haujakamilika. Ndio hicho ambacho point wanazozitumia Hamas kuwa hatutoenda kwenye mazungumzo ya pili kwa sababu mazungumzo ya kwanza hayajatimia. Hayatimia lipi? Mpaka ambao ulikuwa ukiingiza bidhaa kwa kiasi kikubwa walitumia mpaka wa Allenby au mpaka unaitwa King Hussein Bridge ambao unaunganisha kati ya Jordan na West Bank. Ulifungwa toka Septemba kwa magari ya misaada. Halafu mpaka mwingine ambao ulikuwa ukitumika sana na ndio mpaka ambao una malori mengi zaidi ni mpaka wa Rafa ambao unaunganisha kati ya Palestina na Misri. Huo haujafunguliwa. Israel ilipendekeza kufunguliwa huo mpaka wiki mbili zilizopita katika njia moja, yani exit pekee. Yani tufungue mpaka uwe na exit tu, kutoka tu, haturuhusu kuingia. Kwa hiyo nchi nyingi zikagoma, ikiwemo nchi za Kiarabu zikapinga, ikasema kama mpaka wa Rafa ufunguliwe, basi ufunguliwe katika njia za makubaliano kuwa magari yaingie, misaada ingie, na anayetaka kutoka atoke na kurudi aruhusiwe kurudi. Kwa hiyo ikawa kuna msuguano kwenye mipaka. Kwa hiyo ukiangalia mipaka sana inayotumika kuingiza labda Karem Abu Salim au Wayahudi wanasema Kerem Shalom ndio mpaka pekee ambao umeweza kuingiza, na mpaka wa Ezet ambao ndio inayoingiza baadhi ya bidhaa upande wa.
Kwa kifupi tumalize na kule Venezuela ambapo Marekani imeweka vikwazo vipya kwa meli takriban 6 ambazo zinadaiwa kusafirisha mafuta ya Venezuela.
Hakuna lugha yoyote unaweza ukaizungumza kwa Venezuela kwa Marekani anataka nini Venezuela. Ni mafuta. Hakuna kingine, kwa sababu ukweli kuwa ukitupeleka kwenye nchi za Latin America kule au nchi za Amerika Kusini, Amerika ya Kati zote ukijumlisha, ukisema kuwa uiweke Venezuela kwenye nafasi kuwa ni nchi msambazaji mkubwa wa madawa kulevya, utaona no, Venezuela hata nafasi ya 5 haipo. Kuna Colombia, kuna Peru, kuna Ecuador, kuna hawa ni nchi zinazo hadi Mexico ambao ni jirani yake kabisa. Hizi ndio nchi zinazotajwa kuwa ndio nchi ambazo zinasambaza kweli kweli madawa ya kulevya ukilinganisha na Venezuela. Kwa hiyo ile kauli inayotolewa na Venezuela kuwa Marekani anataka kufikia mafuta yetu, kiuhakika ina msimamo kuwa ile ni kauli halisi, kuwa kinachoshinikizwa hivi sasa ni Maduro kuachia nafasi yake ili wapachike mtu ambaye wataweza kufikia mali za Venezuela.
Shukran sana RAHBY, asante kwa uchambuzi huo.
Shukran.
Na tunakamilisha hivyo tukikujuza kuhusiana na yale ambayo yamejiri katika taarifa mbalimbali kimataifa, tukiangalia kule Venezuela, Marekani, kilichojiri Israel pamoja na DRC.